Karibu sana kwenye showcase.
Shukran sana.
Umefika Dar es Salaam, umefika Azam TV.
Yani mimi nimefurahi. Hey, hamjui tu.
Sasa hii ulipata umaarufu mkubwa sana ulipoanza kufanya covers.
Ndio.
Na mwishoni mwa mwaka 2019 hizi cover kutoka ya Mario, ya Zuchu. Tumeanza na ya Zuchu, at least tusikie toni ya mwanamke akiimba.
Ladies first.
Ladies first.
Yes.
Ah, ladha ya cover ya Zuchu.
Yes. Live live.
Right.
Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba na litema, kachukua kisoda na ukwarua, moyo wangu waumia, ye kwa nguvu anaokwarua, jamani moyo wangu naumia.
Mashallah. Nasikia sauti hiyo.
Kweli ametoka Mombasa. Ujue wa Mombasa wana sifa moja ambao wa Nairobi pia hiyo sifa hawana. Sio kwa ubaya lakini ni kwa uzuri kabisa.
Yeah.
Wana tone fulani ya kipwani pwani ambayo na ukimkuta mtu ambaye anajua kuimba ndio inakuwa ni
Sasa mimi nachojiuliza, Sai ni Mkenya, mama ni Mtaita. Ule Mombasa na muziki kuujua vizuri. Simaanishi kwamba Wamasai hawajui kuimba. Wapo Wamasai, mtu kama Karora Kinasha ni miongoni mwa wanamuziki wa Kimasai ambao wanafanya vizuri na mwanamuziki msomi.
Karora Kinasha ni Masai. Yes.
Wewe umezaliwa kwenye muziki au wewe ndio unaitambulisha familia ya muziki?
Mimi nimezaliwa kwenye muziki. Niko na babu yangu ni marehemu.
Yes.
Anaitwa Abel Kifoto. Kuna band fulani inaitwa Maroon Commandos Kenya.
Okay.
Ni band kubwa, ni ya wanajeshi.
Okay.
Okay.
Ya. Sasa babu yangu yeye ndo alianzisha, anaitwa Abel Kifoto.
Okay.
Alikuwa anaimba, alikuwa maarufu.
Alikuwa anaimba.
Okay.
Sema akaaga dunia, akatuacha kidogo. Ameenda kupumzika.
Unakumbuka ngoma yote ya babu?
Ndio, ni za kikwetu lakini.
Sawa, yani atasikia babu, atasikia rafiki wa babu.
Sawa. Leo tunataka tusikie radha, leo tunapiga story.
Yes.
Wadabida wadabida damrogu wa mwasinda isiadikomana ediga manya inyo cha mzinyi. Mimi ni One Town bana, mbona mwanipa mtihani?
Huu wimbo ukiwa na maana gani?
Wataita.
Okay,
Yani kama salamu tuseme.
Okay.
Yeah. I sijui much about it.
Okay.
Kwa ni babu pekee ambaye alikuwa anafanya muziki kwenye kwenu nyie kote. Hamna mwingine ambaye alikuwa anafanya muziki?
Ndio, kuna babu yangu alafu kuna ndugu yake babangu mimi, shangazi yangu.
Okay. Okay.
Ni mwimbaji, anaimba kwenye kwaya.
Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Okay, afu then kuna wewe sasa.
Mpaka sasa hivi. Alafu sasa mimi sasa.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Kwa ni nani?
Mimi mtoto wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Wote wanafanya muziki au ni wewe peke yako?
Mimi peke yangu. Sijui wadogo zangu lakini mimi peke yangu nafanya muziki kwetu.
Okay.
Okay, na ilikuwaje mpaka ukatamani kufanya muziki? Ni babu ndo alikuinspire ama ni shangazi ama ni mtu mwingine yoyote?
Mimi kwa kweli hakuna aliyeniinspire. Tangu mdogo mimi nilikuwa nikiimba.
Okay.
Tangu niko shule, niko kindergarten kabisa, nilikuwa napenda sana kulead wenzangu au wadogo wenzangu kwenye kwaya, twendeni ro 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 ya boat tunaimba. Basi nikakuwa hivyo hivyo tangu mdogo, nikaingia primary pia nikawa na lead wenzangu kwenye assembly. Sijui kwenu huku
Yes.
Yes.
Yeah, assembly.
mhitaji ni hivyo hivyo.
Assembly hivyo hivyo.
Yeah, assembly nikawa na lead wenzangu. High school pia hivyo hivyo nikawa na lead wenzangu mpaka sasa hii.
Okay.
Yani muziki ni kitu yani nimekuwa nikiutaka kuufanya tangu yani mpaka mimi namaliza shule namwambia babangu mimi nitafanya muziki. Yani huu muziki mtataka nisome sijui engineering, sijui mamangu anataka nifanye udaktari, lakini mimi muziki is what I want to do.
Utafanya muziki. Hapo hapo tuanzie, shule ulimaliza lini? Maana inawezekana hata ni mwaka jana anavyoongea, na kama vile amemaliza shule miaka 7 iliyopita, wakati unaonekana mdogo.
Hapana.
Shule umemaliza lini?
Hapana, mimi shule nimemaliza 2017.
You see? Bado pia ni tuko hapo hapo kama baada ya shule tukaanza kufanya cover 2019.
Lakini inawezekana ikawa lika lako, amchekani sana.
Ah, we, kataa kabisa.
Sai,
Yaani
Usiniulize hilo swali.
asikudanganye, asikudanganye.
Sai una miaka mingapi? No, akasema usimuulize hilo swali. Ni hilo swali kwa
Hapana.
Lika lako yani.
atakulisikia. Sio lika langu Sai.
Mi rika lako.
No, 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 no. Mimi ni mkubwa kwake.
Usikatae, wewe mwenyewe akubali lika lako.
Mi rika lake.
Lika lake.
Sasa huyu ndo alisema hivi, hana mume ila akija Bongo anatamani kupata mume.
Ha?
Ile siku aliongea hivyo. Yes, sasa nimekumbuka ni ukweli.
Sasa imegeuka.
Umemgeuka.
Nimeongea ukweli sasa.
Alisema hivyo ile siku, nafikiri ndio hicho ambacho nilikuwa nimesahau kusema.
Tuko hapa kwenye mziki. Si tuongelea mziki.
Ila sasa nime review kwamba ulichokiongea mwanzo.
Mwambie kwa nini
Lakini sio hivyo.
Nilisahau pale mwanzo nilipitia, lakini mjomba alikuwa sahihi.
Tusi hapa tu.
mimi niko upande wako, haujasema.
Unaona ile cover yangu ya Marioo? Ile cover yangu naipenda kishenzi.
Ile ya Marioo eh?
Kwa nini unaipenda kishenzi?
Naipenda sana.
Umeona tulivyomtoa kwenye reli. Kula tano.
Kwa mara ya kwanza aliniuliza kwa nini nilimchagua Zuchu.
Aya. Mchagua Zuchu.
Okay.
Mimi Zuchu alipoanza kuimba nilimpenda sana. Yaani nilipenda sana nyimbo zake. Lakini si ati mimi ndo nilichagua nyimbo ya Zuchu.
Okay.
Management yangu ndo walikina Shirko walisema imba nyimbo hii ya Zuchu because kuna venye ilikuwa mimi Kiswahili songs zilikuwa za ni challenge sana, especially nyimbo za bongo.
Sure. Okay.
Sasa Shirko akasema ni bora tuanze na covers, na covers zenye tutaanza nazo nyimbo za bongo kwa sababu hizi ndo za kuchallenge. Sasa fanya hizi nyimbo za bongo.
Okay.
Nilipata shida sana, yani alikuwa amenipa mtihani mgumu. Kwanza cover ya Marioo. Marioo nyimbo yake ilinipa kazi sana.
Okay.
Hata Zuchu alipotoa
Kazi ilikuwa kuishika au namna ya kupronounce yale maneno?
kupronounce.
Okay.
Sasa kwa sababu unajua kuna intonation fulani ya nyimbo za kibongo kuliko nyimbo za Mombasa.
Sawa.
Umeelewa? Yani kuna ladha fulani ya kibongo na ladha ya Kimombasa. Kuna utofauti fulani.
Sure.
Sasa lazima niweke Kimombasa na isikae kibongo sana. Unaona? Alafu kwa nyimbo ya hii ya Zuchu ya Kwaru alitoa pia Wana. Sasa nilikuwa nifanye Wana, nikaikataa mbio sana.
Kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuipronounce.
Ngumu kwa sababu kuna keys fulani amegonga huko mimi sifiki. Sasa sikutaka niifanye, niseme nitaifanya alafu ije itoke maboya.
Okay, okay.
Unaona, itakuwa pia mimi nimejiangusha.
Okay. Na umesema kwamba hiyo ngoma ulifanya ni Shirko ndo alichagua ufanye Kwaru.
Sasa ndio Shirko ndo
Ilikuwaje mpaka wewe ukakutana na Shirko?
Shirko nilikutana naye through producer mwingine. Kuna kijana fulani alikuwa ni guitarist wangu. Sasa ilikuwa tumeenda, wao ndo walikuwa wako na kazi na Shirko. Nikawauliza Shirko ninayemjua kwa sababu Shirko mimi najua ni wa huko.
Mbongo.
Okay.
Sikujua kama ati ako na studio Kenya, Mombasa.
Yeah.
Sasa akaniambia wanaenda huko. Nikamwambia basi msalimieni, mpeni salamu zangu. Siku ya pili tutapatana tena, maana ilikuwa tupatana kila wakati kwa sababu ya kuimba.
Okay.
Siku ya pili tutapatana tena kitu saa 3 usiku, saa 4. Wakasema sisi pia leo tuenda kwa Shirko, bado hatujamaliza kazi. Nikamwambia leo amniachi. Nikafanya kupiga simu tu nyumbani. Mama, mimi naenda studio kwa Shirko. Oh, wewe mtoto wa kike, saa 4 usiku, bado uko nje, sijui. Nikamwambia ma, wale hataongea baadaye. Ama paka niende. Basi hivyo hivyo tukaenda kwa Shirko. Wakamaliza kazi zao, wa producer akani introduce kwa Shirko. Shirko akaniambia niimbe. Baridi naingiwa tumbo hilo. Sema leo namwimbia Shirko, Mungu wangu. Sikuimba vizuri. Yaani niliimba sauti ilikuwa katika mtetemeko kabisa, lakini Shirko alijua tayari huyu ni msanii, yaani anaimba.
Yeah.
Basi after hapo tukatoka, mimi nikaenda nyumbani. Tukaa niko na rafiki yangu, alikuwa ni rafiki yake Shirko pia. So tukawa twaenda, akawa ataniambia twende studio, tuaenda na naenda na nashinda huko naimba napiga kelele mpaka Shirko siku akataka asema ataka kufanya kazi na mimi.
Okay.
Lakini akasema mpaka nishirikishe wazazi wako. Sawa, wazazi nao ndo hao.
Sababu ulikuwa mdogo sana.
No, Shirko hata uwe mkubwa vipi, kama wataka kufanya kazi na yeye lazima atashirikisha wazazi. Kama si wazazi wako, mtu wako wa karibu. Kwa sababu ile trust, because ni kitu tutaifanya, si ati tutaifanya tu just because of doing.
Okay.
Unaona? Kuna ile connection, kuna ile bond pia. Yani alafu mimi session zangu nyingi kwanza usiku. So lazima mzazi awe na ile a peace of mind ya kuwa mtoto wangu yuenda mahali fulani, wajua yuenda kwa nani.
Okay.
So Shirko yapenda hiyo openness na wazazi wa mtu. So wazazi wakaletwa, mamangu akaongeleshwa na babangu akaelewa. Ikawa kuna huo mvutano, so unajua wazazi, entertainment ni ngumu sana mzazi kukubali mtoto wake tu hivi hivi afanye muziki. Sasa nika after kufanya cover ya Marioo, wakaona yafanya vizuri, wakaona kweli this is what I want, basi wacha tumwache tuafanye. Napenda akinipa migandisho, kama napigwa shoti, akisakata migandisho, na kama penzi la kibari kwa muda naelea, Maana shazamaga nishakufa mzoka. Na kama penzi melody kali mi kwake ndio burudani, wala sidhani kataridhika kunikosa. Na kwa taarifa kusizi kuanguka, maana nishapata pa kuegemea. Mnapendwa nasokwa navojidekea, hulka yako ya pupa mwenzako ananinyenyekea. Oh, kutendwa na kusikia kwenye bomba. Ah!
Kweli?
Jamani.
Jamani kama
Kweli nini sasa tuseme? Niambie.
Kutendwa na kusikia kwenye bomba. Haujawahi kutendwa wewe?
Mimi sijawahi kutendwa bana.
Hivi kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu kakujalia hivi unavyoimba hivi.
Awe. Mimi na roho ya kihuni.
Hivi mpenzi wako anapata tabu usiku kulala kwa sababu melody kali, sauti nyororo, inaweza kumtoa.
Kwa nini apate tabu? Na ndio inayombembeleza alale.
Unamwimbia?
Inayombembeleza alale.
Usiposema kweli siku na sisi tunamuita mpenzi wako tunafanya naye interview.
Tufanya naye interview hapa.
Unamwimbia?
Sikufichi, siku atakaa hapa aongee kwenye kamera hii. Oh, sijui ndaacha pesa ngapi hapa.
Kwamba hata kuja.
Haji hata kidogo.
Kwa nini? Kwa nini haji?
Hapendi kamera. Kwanza yaja kumtafuta nani jamani?
Sisi tumemuita kwenye showcase kama tulivyokutafuta wewe.
Sisi interview.
Kwa nini?
Unaogopa nini? Watakuibia?
Sio mimi.
Wanawake wa kibongo ni noma.
Uchawi nilionao.
Wanawake wa kibongo ni noma.
Uchawi nilionao. Sijui. Sijui.
Yaani wanawake wa kibongo wakimjua tu mume wako.
Watakuiba.
Yeye pale alipo tayari ana dawa.
Hawezi kutoka.
We bana.
Wewe Wamasai tangu lini na kuroga?
Wacha Wamasai wataita. Uliza, piga simu moja tu Kenya, uliza wataita wako vipi huko uchawi.
Tutamuuliza nani?
Kama tuogope.
Tutabidi tumtafute mtu wa kumuuliza.
Tapiga Shiko mwenyewe.
Yaani
Tampiga Shiko.
Tampiga Shiko tutamuuliza.
Shirko hajui, Shirko ni wa huku. Piga simu moja, wataita wako vipi huko jamani? Natafuta dawa.
Kwa ndio kuniambia umemshika kashikika.
We. Yuko hapa.
Au wewe ndio umeshikwa? Maana sio kama
Yeye ndo ameshikwa.
Mashudu.
Kama ndio umeshikwa, yani wewe hujielewi.
Mashudu.
Mashudu ndio nini?
Yeye ndo hajielewi.
Tujue.
Kafa kaoza yani. We. Mimi naipenda cover ya Marioo.
Hebu tuachane kwanza na hapo hapo naipenda kama tuambie naye kwa nini Marioo pia. Zuchu msema mara o alichagua Shiko na Marioo pia alikuwaje?
Marioo.
Wasanii wako wengi Bongo, kwa nini umemchagua Marioo?
Marioo mimi nampenda Marioo. Napenda nyimbo za, yani nampenda sana nyimbo zake.
Unampenda alivyo au unapenda nyimbo zake?
Napenda nyimbo zake. Ukisema we.
Jiangalie mume wako anakuangalia sasa hivi kwenye TV.
Tulia basi tisi, sitonge pole pole.
Ndo nauliza mimi nipate ushahidi.
Uti si nishamuona, wajua?
Unampenda alivyo, unapenda nyimbo zake.
Wewe nishamuona, nishakuona wewe. Jamani, mimi napenda Marioo, nyimbo zake nazipenda sana.
Tuendelee, ehe.
Sawa.
Sana sana. Hiyo cover, hiyo nyimbo ya Marioo mimi nilikuwa nimechagua nyingine. Nilikuwa nimechagua ni aya sijui, ile aya. Shiko akakataa akasema utafanya hii kwa raha kwa sababu iko challenging kidogo.
Raha.
Okay.
Lakini kwa nini hujafanya ya wasanii wa Kenya, wasanii wa Mombasa ambao sababu ilikuwa ni cover ambao ulikuwa unaweza kufanya cover ya mtu yoyote yule kabla ya kuingia kwenye game yako wewe mwenyewe?
Mimi nilichagua pia nyimbo za Bongo number 1 na Shirko pia akasisitiza nifanye nyimbo za Bongo kwa sababu ziko challenging kidogo.
Means kama Nairobi, Mombasa nyimbo haziko challenging.
Haziko challenging kama nyimbo za Bongo.
Okay. Sawa, kwa nini ulifanya pia ya Harmonize ya mama?
Kwa sababu nimeshazizoea za kule.
Okay.
Kwa nini ulifanya wimbo wa Harmonize wa mama?
Harmonize.
Kwa sababu naipenda.
Huyu tu nishajua sasa. Sai ana mapenzi na wabongo. Ana mapenzi ya dhati na wabongo wote.
Hivi mpenzi wako ni ulisema ni Mtanzania Mkenya?
Anavutwa nguvu nyingi sana.
Sasa nyinyi ndio mnataka niibiwe. Ni Mtanzania.
Mtanzania. Umeona sasa? Kwa hiyo anataibiwa.
Sasa nyinyi wajua mmemweka sana hapa kwenye airtime.
Subiri kwanza.
Mwacheni jamanini. Sije tukaanza kutafuta sasa.
Huyu baba ni Masai.
Babangu pia alafu amezaliwa huku.
Mume ni Mtanzania. Shiko anafanya naye kazi muda mwingi ni wa huku. Kwa maybe hiyo ndo sababu kubwa inamfanya Sai awe na mapenzi ya dhati na wabongo kutofautisha na Mombasa.
Kwa hiyo Sai sio Mkenya.
Yes.
Kwa nini?
Eh?
Mimi Mkenya bwana.
Sio Mkenya.
Mimi nimezaliwa Kenya.
Lakini mume wako ni nani?
Mume wako ni wapi?
Yaani nyinyi.
Jibu swali, mume wako ni wapi?
Tunaishia hiyo swali la mwisho kuhusu mume wako. Mume wako ni wapi?
Yaani nyinyi nishawaona.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Swali la mwisho kuhusu mume wako.
Sasa mimi sijibu.
Tunaama. Yeye ni wapi?
Maana nishawaona.
Yeye ni wapi?
Nishawaona.
Kama yeye ni Mtanzania, wewe pia ni Mtanzania.
Baba jamani, sikuposti kwenye huko.
Afu babu yako alikuwa Mtanzania.
Sikuposti.
Na ole wako umposti sasa.
Ndio mshaniambia hapa.
Wabongo wanapopenda na bongo wenzao
Wanakuiba.
Na
wanamuiba. Akija huku Bongo arudi tena Mombasa.
Atashangaa.
Alafu sasa huku kuna sehemu ile ambayo mnapita pale.
Kwanza hata sikurogi maana hautamuweza.
Unasikia? Kuna sehemu mkiwa mnatoka Mkiwa mnatoka Mombasa.
Namweza mwenyewe. Wewe ujiulizi Mtanzania atoke ache Watanzania wote. Ankuja fuata Kenya. Kuna nini?
Sauti.
Sauti gani?
Alipagawa na sauti.
Kwani Kenya kuna wanawake wanaoimba?
Sema Tanga kuna watoto wazuri. Akija akikaa akilala Tanga pale.
Kwisha habari yako.
Unaongezewa mke wa pili.
Au nishtui. Au nishtui. Yaani kuna utofauti fulani ninao mimi ambao mwanamke mwingine hana. Yaani atarudi tu.
Ukoje? Huo ukoje huo?
Mimi naomba kwa leo tusiuseme huo tofauti.
Atarudi tu.
Huyu jue anaboa sana. Twende kwenye tupe anaboa kidogo. Mpe ujumbe.
Unaboa, unaboa.
Sema kwa vile umeniimbia wimbo ambao naupenda. Niimbie kidogo akapela, alafu tukatazame tuendelee kupiga story.
Nipe unaboa.
Unaboa.
Niimbie unaboa, naupenda sana.
sana.
Ni miongoni mwa nyimbo ambazo nazipenda.
Anzaje?
Twende kwenye chorus, unaboa unaboa.
Usiniambie umeusahau. Nitakuwa sikupi show. Yaani mimi ndio meneja yako wa Tanzania. Sasa jishaue kama umeusahau nitakuwa sikupi show Tanzania.
Niekee TC.
Niambie kweli umeusahau?
Kazi ipo.
TC niekee. Wajua mwanichanganya, mwanitajia mume wangu hapa kila dakika, mwanitajia tajia tu. Sasa nyinyi mimi mwajua mimi na ile ndo Alejandro wangu.
Hii ngoma iwaendee vijana wote wa Afrika Mashariki na Kati ambao wana tabia wanaoita watoto wa kike nyumbani alafu wanaweka picha ya kivita mnaangalia.
Na sio tu hivyo.
Hajaja kuangalia video na picha za kivita.
Sio tu hivyo, anamuita mwanamke wake alafu yeye ameenda kuangalia mpira muda huo. Yaani mnaenda kwake, mfika vizuri mmekaa. Dakika mbili unasikia baby naenda kucheki mpira. Hiyo mpira saa 4 usiku akirudi saa 6 za usiku.
Wanaboa.
Wanaboa sana. Yaani sai nipe tano.
Wanakera.
Wanaboa sana.
Nipe tano, yaani wanaboa wanakera sana. Na huyo hata huyo pia naye pia anaboa sana pembeni yako.
Nini? Na mnaboa?
Yes.
Mimi tena? Mimi ndo nimechagua wimbo uwepo.
Lakini sijui. Sijui maana naona pete hapo sielewi elewi.
Kula tano.
Hauboi.
Kula tano afu nitakwambia mimi naboa au siboi.
TC, itabidi tuongee baadaye. Sijui kama waboa ama uboi lakini
Mimi siboi wewe, afu mimi mke wangu anajua kabisa yani.
Oops. Najijua sometimes unaniona nina gubu, naona bora ni nyamaze tu niwe mjinga, zuri baya sisemi, nishamua kuwa mnyonge ni nyonge, haki yangu iwe kinga, moyo na kukataa, saa nyingine na kukubali, japo natenda natesa tunavumilia.
Unavo. Hey, idea ya unaboa ilikuwaje mpaka ukaandika unaboa?
Ilitoka wapi?
Anakuboa ama ulikuwa unaboreka na watu wengine sio yeye? Sijasema jina lakini.
Au ulimwandikia alikuwa anakuboa baadaye akabadilika?
Sijasema jina. Yaani anakuboa au alikuwa anakuboa?
Lakini nyinyi wajua mimi nawaona. Mwanataka nitoke hapa na ugomvi.
Ugomvi vipi? Si tunazungumzia nyimbo.
Umeimba mwenyewe unaboa.
Sikizeni, hii nyimbo hainihusu mimi jamani.
Sawa, ndio tuambie sasa.
Tuambie sasa hapo.
Na mtazamaji anataka ajue.
Hii nyimbo by the way is a true story.
Okay.
Jirani yangu kwetu kwa mama yangu alikuwa na ugomvi sana na mume wake. Yaani hapewi time and ulikuwa unaweza ona kabisa like huyu mwanaume hampi time huyu mwanamke. Unajua nyinyi wanaume mwaweza changia mpaka mwanamke akachiti, mwaweza changia mwanamke akadanga, mwaweza ona mwanamke yadanga mkasema maisha yake yale amejizoesha hivyo, lakini hujui the back of her story, hujui story yake nyuma yake.
Hapo sawa.
Huwa watu wengi wanakimbilia kujudge. Unaona?
Tumpe somo, tumpe somo yo.
Wanaume.
Kwa hiyo mwanaume akikutenda wewe unachoona cha haraka haraka kwenda kucheat.
Sijasema hivyo. Acha nikwambie, wanawake tunavumilia sana.
Hajasema hivyo. Sana.
Wanaume pia tunavumilia sana.
Wanawake tunavumilia mno.
Chochote.
Sai umeongea point kubwa mno.
Tena wanaume sisi ndo tunavumilia kuliko hata nyinyi.
Sikiza TC.
Sai umeongea tuendelee.
Alafu sisi wanaume kwa taarifa yako huwa hatusemi.
Si kwa taarifa yangu, kwa taarifa yako mwenyewe nisikilize.
Kwa taarifa yako, for your information.
Sikia TC.
Tuendelee.
Wanawake tuna uvumilivu sana. Yaani tunaweza jua kabisa mwanaume wangu anachiti, Tunaweza jua yani mwanaume wangu huyu hanisapoti, hachangii chochote, hanipi hela, hafanyi lolote, lakini tukakaa kwa kutulia.
Lakini tukavumilia.